Ni kuvunja mipaka au mazuio dhidi ya mafanikio ambayo Mungu amekupa. Kuvunja mipaka au mazuio. Kuvunja mipaka au mazuio. Na kwa nini hili somo ni muhimu? Hili somo ni muhimu kwa sababu ni somo la kimaombi, linakusaidia kukutengenezea mazingira ya kuona umuhimu wa kuomba. Zuio la kwanza kabisa kutokea huku duniani ni Mungu mwenyewe alizuiwa mpango wake usifanikiwe. Alikuwa na malengo, alikuwa na mipango na mwanadamu. Alikuwa anataka kuona mwanadamu anaenda spidi, anaenda anafanikiwa, anaenda anakuwa na hatua. Biblia inasema akatengeneza dunia, akaitazama dunia, na Biblia inasema kila kitu kilionekana kuwa ni chema, kila kitu kilionekana kuwa ni kizuri. Mungu mwenyewe akafurahia mpaka akastarehe kwamba nimefanya wonders, maajabu. Akaenjoy, akamtengeneza mwanadamu, akamweka pale kwenye bustani, akamfurahia, akafurahia activities zilizokuwa zinaendelea. Ghafla kukatokea upinzani. Shetani alipopata upenyo wa kumdanganya Adamu, ndio upinzani wa kwanza Mungu alikutana nao mwenyewe. Yule aliyemtengeneza kwa sura yake, aliyemtengeneza kwa mfano wake, ghafla mifumo yote, gharama zote alizoingia haziko upande wake. Ghafla huyo mtu haripoti kwake. Ghafla huyo mtu atembei na nguvu zake, atembei na uwepo wake, atembei. Yaani ni ghafla. Aliposhuka kwenye bustani, Adamu uko wapi? Adamu uko wapi? A very disappointing sound. Uko wapi? Kwa sauti ya furaha tena, kwa sababu Adamu aliketishwa kwenye nafasi ya kiutawala, kwenye nafasi ya kimamlaka, kwenye nafasi ya utukufu, na hakutakiwa kuondoka hapo. Mungu alikuwa haulizi huko Sombetini au huko Ngarenaro au huko Ngaramtoni au huko Usa. Mungu alikuwa haulizi hiyo. Haupo kwenye kiti cha mamlaka, hauko kwenye kiti cha utawala, hauko kwenye kiti kinachonisaidia mimi kufanikisha mipango yangu kupitia wewe. Kwa hiyo usije ukafikiri alikuwa anasema Adam, uko wapi mwanangu? Haikuwa sauti hiyo, sauti ya kuwa disappointed. Where are you? Uko wapi? Alafu mtu anakuja anakujibu, nimejificha. Umejificha? Nini kimekupata? Niko uchi. Yaani hiyo ndio inaleta frustration kabisa. Uko uchi, nini kimetokea? Anaanza kueleza kilichompata, na pale pale Mungu anagundua kwa sheria na kanuni alizoziweka, yale yote aliyoyakusudia hayawezi tena kutokea, hayawezi tena kutokea. Kwa ndio upinzani wa kwanza ambao Mungu aliupata. Kuanzia pale ardhi ikalaaniwa, Adamu akalaaniwa, laana kwa mara ya kwanza ikaingia duniani, mauti kwa mara ya kwanza ikaanza kutawala dunia, vitu ambavyo havikuwepo. Kwa hiyo Mungu alikutana na upinzani yeye mwenyewe. Wewe ni nani usikutane na upinzani?
Wewe ni nani usikutane na vikwazo? Kama mwenyewe aliyeumba mbingu na nchi na akaona kila kitu kuwa kiko sawa, alikutana na upinzani. Upinzani uliomsababisha akalaani dunia aliyoitengeneza mwenyewe, akamlaani mtu aliyemtengeneza yeye mwenyewe. Ule upinzani ulikuwa una malengo hayo. Huo upinzani ulikuwa na malengo hayo, tumfarakanishe na mtu aliyemtengeneza, tumfarakanishe na dunia aliyoitengeneza. Si kila kitu ni chema, si kila kitu kiko sawa. Kwa hiyo watu watakapokufuatilia wakaona vitu vyako vinaenda, biashara zako zinastawi, familia yako inakuwa, usifikiri wanakufurahia, wala usije ukafikiri kila mtu anaona hicho kitu ni chema kwako. Lazima atatokea tu ambaye ndani ya moyo wake atajisikia vibaya. Kwa nini anastawi? Kwa nini anachanua? Kwa nini anaongezeka? Kwa nini mambo yake yanaenda? Kwa nini vitu vyake vinatokea? Nimekuambia Mungu mwenyewe, muumba wa mbingu na nchi, alikutana na upinzani. Wewe ni nani usikutane na upinzani? Bwana asifiwe. Ukianza kuelewa kuanzia hapo, hautalala usingizi unaolala, hautaamini kila mtu unavyoamini, hautakaa mkao wa hasara hasara. Utaelewa kwamba mafanikio yoyote yanayokuja mbele yako ni vita. Kadri mafanikio yanavyoongezeka ndivyo upinzani unavyoongezeka. Kadri mafanikio yanavyoonekana ndivyo upinzani unavyoonekana. Kwa hiyo mafanikio ambayo hayana mkakati wa kivita ni hasara ambayo inategemewa kutokea wakati wowote. Ndio maana kadri unavyoongezeka ndivyo kadri unavyotakiwa kuwa na nguvu. Kadri unavyoongezeka ndivyo kadri unavyotakiwa kuwa na nguvu. Nguvu zipi? Nguvu za kiroho, nguvu za kiusalama. Hakuna kuongezeka ambako kunakuja bila mkakati wowote wa ulinzi ambako kutakuacha wewe salama. Hakupo. Kwa tunapozungumza kuhusu mipaka, tunapozungumza kuhusu mazuio, tunazungumza kuhusiana na ugumu ambao ghafla unatokea na haukuwepo. Kwa hiyo ghafla unashangaa kunaanza kutokea ugumu. Unasema mimi kuanzia nimeanza kukutana na ugumu wa aina hii, kuanzia nimeanza kazi sijawahi kukutana na mazingira ya namna hii. Ndio maana ya upinzani. Upinzani unakuja katika namna ambayo hukutarajia. Mungu hakutarajia, anakuja kwenye bustani, anamtazama Adam kwenye nafasi aliyomketisha, afu hayupo. Hakutarajia hicho kitu. Alafu anamuuliza eti anamwambia yuko uchi. Hakutegemea hicho kitu. Kwa hiyo upinzani ni kitu cha ghafla kinachotokea ambacho haukuki expect. Ghafla kuna ugumu kuutarajia. Ghafla kuna upinzani ambao hujawahi kuufikiria. Na kuna neno zuri la Kiswahili huwaga linatumika, sintofahamu. Yani you don't have knowledge about it. Huna maarifa, hujawahi kuzoea, hujawahi kuexperience. Wakati mwingine ghafla kuna kizuizi kimetokea ambacho hakieleweki. Huo ndio unaitwa upinzani. Kila mlango unaojaribu kuugonga unakuta ufunguliwi. Ni kitu cha ghafla kinatokea. Sasa kama haukujiandaa ndio inakuwa mbaya. Sasa ni bora uwe ulijiandaa. Bwana asifiwe. Kila anayepigana vita hajiandai kwa vita wakati wa vita. Kila anayepigana vita anajiandaa kwa vita wakati wa amani.
Wakati wa amani ndio wakati wa kutafuta mbinu mpya za kivita. Mbinu mpya za kivita zinatafutwa amani, mtu wa Mungu. Mbinu mpya za kivita zitafutwa wakati wa vita. Ndio maana fuatilia kwenye hii nchi, maeneo mengi sana yametengwa kwa ajili ya jeshi. Unapita kila mkoa unaambiwa hilo eneo la jeshi. Wakati mwingine unapita kila wilaya unaambiwa hilo eneo ni la jeshi. Ni kilometers na kilometers, eneo la jeshi, eneo la jeshi. Unajiuliza jeshi linahitaji maeneo makubwa namna hii kwa ajili ya kitu gani? Lakini nenda kafuatilie, wanahitaji yale maeneo kwa ajili ya mazoezi. Wakati wewe unaendelea na maisha yako nyumbani, wenzako wako kwenye mazoezi. Nao rafiki zangu ni wanajeshi, wanakuambia tunaenda sehemu fulani, hatutakuwepo kwa wiki mbili. Mnauliza mnaenda kufanya nini? Sasa tunaenda kwenye mazoezi. Kafuatilia ni mazoezi ya nini? Mazoezi ya kivita. Kwa hiyo wao muda wote wanajiandaa kwa vita. Wakati mwingine unaweza kusema wanajeshi hawana kazi. Usije ukafikiri hawana kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kazi ya mwanajeshi ni kujiandaa kwa vita, ndio kazi yake. Kazi yake anaandaa kwa vita. Yeye siku zote anatafuta mbinu mpya za kivita, siku zote anatafuta silaha gani mpya imetoka, tuifanyie zoezi. Kifaa kipi kipya cha kivita kimetoka, tukifanyie mazoezi. Ndege zipi mpya za kivita zimetoka. Na ndio maana kafuatilia mgogoro mkubwa unaoendelea saizi kati ya mataifa makubwa duniani, bajeti zake na mifumo yake ya operation, wanapambana. Yani wakiona huyu katengeneza ndege mpya ya kivita, na wenyewe wanajihami. Wale wanaofuatilia habari za NATO, wanaofuatilia habari za lile kundi lingine, kuna makundi kama matatu manne hivi yametokea huku duniani ya nchi matajiri. Kila siku wanafanya vikao namna ya kuanzisha silaha mpya na mifumo mipya ya kivita. Bwana asifiwe. Nini ninachojaribu kukueleza? Hatushindani wakati wa mashindano, hatupigani wakati wa mapigano. Tunajiandaa kwa vita wakati wa amani. Wakati wa amani lazima ujue silaha mpya zilizoko mjini. Wakati wa amani lazima ufanye mazoezi ya kivita. Wakati wa amani. Sasa shida yako wewe ni kwamba wakati wa amani unakuwa na amani. Bwana akuokoe katika jina la Yesu. Jina la Yesu libarikiwe sana. Wakati wa amani unalala kabisa. Wakati wa amani hata Biblia usomi. Wakati wa amani wewe unakula na kunywa. Wakati wa amani ndio wakati wa mazoezi ya kivita. Kwa hiyo nimekupa mfano wa wanajeshi. Mimi zamani nilikuwa nafanya jeshi hawana kazi kwa sababu nchi haina vita. Ndivyo nilivyokuwa nadhania, ndivyo nilivyokuwa nafikiri. Lakini hakuna mahali watu wako bize majeshini. Wana waandishi wao wa habari, wana madaktari wao, wanasomesha, wanafanya mazoezi. Yaani wao ni kama muda wowote vita inatokea. Yaani wao wanaamini dakika chache zinazokuja kunaweza kuwa na vita, na wamejipanga kila mahali. Na ndio maana vita yoyote ikitokea, mwanajeshi anaitwa tu. Nakumbuka Mungu aliponipa neema ya kwenda Israel, tulipoingia tu Jerusalem, yule tour guide ambaye tulikuwa naye ni mwanajeshi. Kwa hiyo ametupokea vizuri kabisa, kumbe ni mwanajeshi. Na kwa sababu Israel ilikuwa ina mgogoro ambao wenyewe wanaufahamu, kwa hiyo wanajua kabisa asubuhi wanapiga Irani. Wakijua kwamba wanapiga Irani, tayari wameshawapa taarifa wanajeshi wote kwamba asubuhi wote kwenye vituo vya kazi. Na yule ndugu akatuaga vizuri kabisa.
Akatuambia tutaonana kesho asubuhi. Kwa hiyo tumeachana naye saa 4 usiku. Asubuhi hayupo. Tunauliza nini kimetokea, anasema ameshaenda vitani. Lakini jana alikuwa tour guide. Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu mwanajeshi anaitwa wakati wowote. Anaitwa wakati wowote. Nimekupa huo mfano ukusaidie kujua nini unahitaji kujiandaa kwa vita wakati wowote. Unahitaji kujiandaa kwa vita wakati wowote kwa sababu kuna upinzani, na huo upinzani ni automatic, saa yoyote. Haupigi hodi. Upinzani haupigi hodi. Upinzani haukupi ugumu unaotokea, haukuambii tunakuja. Na ghafla unashangaa umeshafika. Unachohitaji ni neema itakayokusaidia kushinda hiyo vita, neema itakayokusaidia kuondoka mahali penye hilo zuio. Hicho ndicho unachokihitaji. Ndio sababu sasa unaposoma kwenye Isaya 40, tusome huo mstari, Isaya 41 sura ile ya 10, sura ya 41 mstari wa 15. Unaposoma kwenye Isaya 41 mstari wa 15 unaona anasema hivi, anasema tazama, nitakufanya kuwa chombo kikali kipya cha kupulia. Anasema tazama, nitakufanya kuwa chombo kikali. Hebu sema kikali, sema tena kikali. Anasema nitakufanya kuwa chombo kikali. Moja, mbili, kipya cha kufanya nini? Cha kupulia. Anasema chenye meno. Nataka uone lile neno nitakufanya. Ukiona Biblia inasema nitakufanya, manake uko hivyo, manake hauko hivyo. Kwa Mungu anasema manake nitakutengeneza, nitakuwekea mifumo, nitakuwekea mazingira. Anasema nitakufanya kuwa chombo kikali, nitakufanya kuwa chombo kipya cha kufanya nini? Cha kupulia. Chenye nini? Chenye meno. Kisoma kwenye Kiingereza nasema with sharp teeth, meno makali, chenye meno. Alafu kwa ajili ya nini? Anasema utafikisha milima, utaifikisha milima na kuisaga, nawe utafanya vilima kuwa kama makapi, utawapepeta na upepo, utawapeperusha upepo wa kisulisuli utawatawanya, nawe utamfurahia Bwana, utajitukuza katika Mtakatifu wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa nini unahitaji kujiandaa kila siku? Sababu Biblia imesema atakufanya kuwa kifaa, atakufanya kuwa chombo. Chombo cha aina gani? Kikali. Kwa hiyo kila siku Mungu anataka kukuona ukiwa chombo kikali. Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Maana yake usipokuwa chombo kikali, kuna maeneo lazima utafeli, kuna maeneo lazima utakwama. Kwa Mungu anasema atakufanya kuwa chombo kikali. Lakini haitoshi, Mungu anataka akuone ukiwa chombo kipya. Kwa hiyo kila siku kuna upya yako ili uweze kudili na changamoto zinazokuja mbele yako. Yaani kila siku kuna ukali unauhitaji, kila siku kuna upya unauhitaji. Kwa nitakufanya kuwa kikali, nitakufanya kuwa chombo kipya. Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kupiga, kwa ajili ya kupua. Chombo kikali, chombo kipya cha kupulia. Alafu anasema chenye meno.
Kwa hiyo kila siku unahitaji meno ambayo ni sharp. Maanake nini? Maanake kila siku unahitaji akili mpya. Kila siku unahitaji fresh anointing. Kila siku unahitaji mbinu mpya za kuwachomoka maadui, mbinu mpya za kuwakwepa watu wabaya, mbinu mpya. Kila siku unahitaji mbinu mpya. Na ndio maana tunaposoma kwenye Efeso 6 mstari wa 10 unakuta akisema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Techniques za shetani. Kwa kila siku shetani anakuja na techniques mpya za kukuzuia, techniques mpya za kuweka ukomo kwenye vitu vyako, techniques mpya za kuzuia biashara yako, kukuzuia usiwe na mafanikio ofisini. Na wewe unahitaji kila siku kuwa na meno mapya, meno makali. Kwa hiyo Mungu anasema nitakufanya kuwa chombo kikali, nitakufanya kuwa chombo kipya, chombo chenye meno. Kwa ajili ya nini? Anasema utaifikisha milima. Kuifikisha milima ni kama kupekecha. Anasema utaipekecha milima. Huwezi kuipekecha milima kama wewe sio chombo kipya, kama wewe sio chombo kikali. Ndio maana nikakwambia wanajeshi kila siku wanatafuta mbinu mpya za kivita, kila siku wanafanya mazoezi mapya hata kama vita haipo, ili vita inapotokea wao wawe tayari walishafanya maandalizi. Na Mungu kila anapokutazama anataka kuone ukiwa mkali, anataka kuone ukiwa mpya, anataka kila siku. Kwa nini? Kwa sababu kuna milima ambayo kila siku inakuja kwenye maisha yako. Na hiyo milima inapokuja kwenye maisha yako inahitaji kufanywa nini? Inahitaji kupekechwa ili iwe na madhara kwenye maisha yako. Anasema utaifikisha milima na kuisaga. Fikiria ule mlima Meru. Hosea aliposema utaisaga milima, lakini mlima ni ishara ya kitu gani? Mlima ni ishara ya magumu ambayo unakuta magumu yanakuja mbele yako. Anasema utaisaga hiyo milima. Anasema utaisaga hiyo milima. Anasema utaifikisha milima na kuisaga, nawe utafanya vilima kuwa kama makapi. Wewe sasa, sio yeye. Anasema wewe utafanya milima kuwa kama makapi. Hiyo sio yeye, hiyo ni wewe. Lakini hilo jambo litawezekanaje? Baada ya kufanywa kuwa kifaa kali, baada ya kufanywa kuwa kifaa kipya. Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Hilo jambo linawezekanaje? Lazima uwe na mindset ya maandalizi. Lazima uwe na muda wa maandalizi. Lazima uwe na muda wa maombi. Lazima uwe na muda wa kutafuta uso wa Mungu. Lazima uwe na muda wa kujiequip kwenye nguvu za Mungu. Haijalishi ni wakati wa amani kwako, haijalishi ni wakati wa maongezeko kwako, lazima Mungu akuwekee hiyo kiu ndani ya moyo wako ya kutamani kujiandaa kila wakati. Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Wangapi tumeelewana hapo, watu wa Mungu? Haleluya. Kwa hiyo huo ni msingi wa mahali ambako Mungu anataka kutupeleka. Mungu anataka kutusaidia kujua namna anavyotutarajia na kitu anachotaka kuona kinazaliwa kutoka ndani yetu. Kwa nini? Kwa sababu tuna upinzani kila upande, tunazuiwa kila mahali. Na kinachozuiwa ndani yako ni nini? Ajenda ya ufalme wa Mungu ulionayo, ajenda ya ufalme wa Mungu ulioibeba, hiyo ndio inayozuiwa. Shetani alianza kumzuia Mungu mipango yake isifanikiwe kwenye bustani ya Eden. Usije ukafikiri alimaliza. Yesu alipoonekana tu ametoka kwenye maombi, wale mnaokumbuka mnajua, alipotoka kufunga na kuomba siku ngapi? Siku 40. Unategemea umetoka kwenye maombi basi usikutane na upinzani. Nataka nikuhakikishie usije ukawaza namna hiyo. Unaweza ukafunga siku 40 na ndipo ukakutana na upinzani mkali kuliko upinzani wowote uliowahi kukutana nao.
Yesu alikuwa ametoka kufunga na kuomba siku 40, lakini wa kwanza aliyekutana naye Shetani. Na shetani analeta nini? Upinzani. Yaani amekuja tu kuharibu kitu ambacho Yesu amekitengeneza kwa siku ngapi? Kwa siku 40. Ndio amekuja kumjaribu. Kwa nini hakumjaribu kabla hajaenda kwenye maombi? Amekuja kuharibu kile kitu ambacho huyu jamaa amekitengeneza huko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usije ukafikiri kuna saa ambayo wewe kwako ndio saa salama. Na akamjaribu, unakumbuka pale alimpandisha mpaka kwenye kinara, akamwonyesha ya ulimwengu, akamwambia ukinisujudia nitakupa, akamwambia nembe, akajaribu kufanya kila alichofanya. Biblia inasema hakumuweza. Alafu nini shetani alifanya? Biblia inasema akamwacha kwa muda. Yaani alisema leo si umenishinda, tarudi tena. Kwa hiyo hakuna saa shetani anakuwa amemaliza na wewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukijifunza kuelewa hicho kitu itakusaidia sana. Hakuna saa shetani amemaliza na afya yako. Hakuna saa shetani amemaliza na uchumi wako. Hakuna saa shetani amemaliza na nyumba yako. Kwa hiyo usije ukasema sasa hivi tuko sawa. Hakunaga muda uko sawa. Siku utakayokuwa sawa ni siku tutakayokuzika kaburini, ndio siku utakayokuwa sawa. Na yenyewe bado hautakuwa sawa kwa sababu shetani anapambana hata na makaburi ya watakatifu. Kwa taarifa yako hiyo uelewe. Wale mnaosoma Biblia mnajua shetani alipambana mpaka na mwili wa Musa. Musa aliyekufa anang'ang'ania mpaka mwili wake. Sijui siku utakayokuwa sawa ni siku ipi. Labda siku Yesu atakapokuja kulichukua kanisa lake. Utakaponyakuliwa sasa, labda ndio siku utakayokuwa sawa. Nini nataka uone? Upinzani. Upinzani ni kitu ambacho unatakiwa kukifahamu kipo, na unatakiwa kujipanga kwa vita ili uweze kushinda na zaidi ya kushinda. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Naomba usimame mahali ulipo, twende mbele za Mungu wetu tena asubuhi ya leo. Leo kwa sababu ni siku yetu ya kwanza, ninaamini na ni Jumatatu, wengine wanaita Blue Monday. Kwa hiyo inawezekana kulikuwa kuna kuchelewa kidogo, lakini Mungu atupe neema ya kuwahi siku ya kesho. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu. Yale maombi ya kwanza ni ya muhimu sana tunayoomba pale mwanzoni, usije ukaacha yale maombi. Kwa hiyo siku ya kesho mtie moyo na mtu mwingine kwa ajili ya nafasi ambayo Mungu ametupa ya kufuatilia hili somo, lakini pia kupata nafasi ya kuomba. Naomba ushike sadaka yako ambayo Bwana amekupa ili tuweze kwenda mbele za uso wa Mungu, tuombe kwa ajili ya sadaka, tuombe kwa ajili ya siku ya leo, na nguvu za Mungu zikatufunike na kutuatamia. Na kama Mungu atakupa nafasi zaidi, tutaomba baada ya kufunga pia. Bwana Yesu asifiwe. Naomba unyanyue mkono wako kwa Bwana. Sema, Bwana Yesu, kwa damu yako nifanye leo kuwa chombo kikali kipya. Umba ndani yangu neema mpya, nguvu mpya, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Achilia ndani yangu mbinu mpya, achilia ndani yangu akili mpya, achilia ndani yangu mawazo mapya, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaomba mbinu za kunisaidia kumshinda adui, kumweza adui, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila mipango ya uovu inayokuja mbele yangu kama milima, kila magumu yanayokuja mbele yangu kama milima, nikaisage hiyo milima kwa nguvu zako, kwa uweza wako, kwa neno lako, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Leo ninaangusha kila kilichoinuka, kila kilichoinuliwa kinyume cha neema yako kwenye siku yangu ya leo, kwa jina la Yesu, Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu achilia damu ya Yesu kwenye siku hii ya leo. Achilia damu ya Yesu kwenye kila eneo lenye ugumu, lenye uzito. Nguvu za Bwana zikaingilie kati, damu ya Yesu ikanene mema. Achilia damu ya Yesu juu ya hiyo sadaka ambayo Bwana Yesu amekupa. Baba, tunaita nguvu na uweza kutoka patakatifu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunapeleka damu yako kwenye maeneo ya biashara, tunapeleka damu yako kwenye maeneo ya kazi, tunapeleka damu yako kwenye maeneo tutakayopita, tutakayokanyaga leo. Tunapeleka damu yako Bwana Yesu, hiyo damu ikapite, hiyo damu ikasafishe, hiyo damu ikatakase katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunafuta hizo hatari, hizo ajali, tunafuta hiyo mipango ya uovu, hiyo mipango ya uharibifu, tunabatilisha hizo ajenda za mabaya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hiyo nguvu yako Bwana ikapite kumtetea mtoto wako anayeenda kwa ajili ya interview, ukampe kibali, anaenda kwenye vikao vigumu ukamwezeshe kuvuka, anayeenda mahakamani ukawe mwanasheria wake na ukamtetee. Kila mlima uliosimama mbele yake, Yesu mwana wa Mungu aliye hai, huo mlima tunausaga kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Ulisema kila bonde litainuliwa na kila mlima utasawazishwa. Nguvu zako Bwana ziende pamoja naye. Ulisema hakuna uchawi, hakuna uganga juu ya Israeli, juu ya Yakobo. Damu yako Bwana ikamtetee, damu yako Bwana ikamtetee, damu yako Bwana ikamtetee, damu yako Bwana ikamtetee katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, tunaachilia nguvu zako juu ya sadaka tunazoziachilia mahali hapa. Uweza wako na nguvu zako e Bwana vikaambatane na mtoto wako anapoachilia sadaka hii katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sadaka zozote za miungu, za uchawi, za uganga, za ushirikina hazina mamlaka juu yake. Neema yako Bwana imtetee na kumfunika. Asante kwa sababu ya uaminifu wako Bwana.